Viongozi wa jamii sita zinazoishi katika kaunti ya Tana River sasa zinataka serikali ya kaunti kuharakisha mpango wa kujenga makazi ya kudumu kwa waathiriwa wa mafuriko kabla ya msimu wa vuli kufika. Viongozi hao wamesema jamii zao haziko tayari kuendelea kupata hasara kila wakati wa mafuriko ilhali kuna ardhi kubwa ya kijamii ambayo inaweza kutoa suluhu ya kudumu. Wakizungumza mjini Madogo, viongozi hao waliwataka wale wanaopinga mpango huo kutafakari upya mtazamo wao kuhusu maslahi ya kina mama na watoto ambao wangali kwenye makao ya muda hadi kufikia sasa.
Hapa tuliambiwa hivyo.
Kabla hii mvua ya mwezi wa tatu kukuja, watu watolewe wajengwewe huko juu. Na wenye kutupinga ambao kwamba wanasema watu hao wako chini hawawezi wakaenda chini, yani hawawezi wakaenda juu. Hii watu ndio watu wa Tana River na sisi tuko hapo juu, na hiyo Moyebuya hakuna mtu anaishi kawaida yake.
Gavana wetu amejitolea kuja kutupatia miradi kama hiyo ya kujenga zaidi ya manyumba 500 hapa Moyebuya. Kwa hivyo tunaomba wale wenzetu ambaye wanaanza kuweka dukuduku wawache hiyo dukuduku. Sisi tuko tumekubali kujenga hiyo cluster, wache ijengwe, wache hiyo story mingi, hiyo tamaa iweka kando. Sisi tunataka kuokoa yetu.